Maana mimi niliwahi kufanya ngoma ya hiyo idea kama ile.
Yeah.
Yeah, mjengee sanamu tena ya beat ya nani ya mapiano kama ile ile.
Kama ile.
Mimi nikisema ameniibia itakuwa ni kweli, maana hiyo ngoma kwa mwenyewe anaelewa na shawahi kuisikia.
Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa B Mamba TV, huko nami mkali wa Msati aka MJ Dabazi, wengine napenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Leo kwenye best interview nimekusogezea bonge la update kama hili hapa, nikiwa na mwanangu faida sana, msanii mwana hip hop hapa kwetu Camp Nyarugusu. Nafikiri kwamba kuna vitu ambavyo vipo trending sasa hivi na nafikiri kwamba kwenye mitandao ya kijamii imechafuka kuhusiana na Wizzy Gang. Nipo naye hapa na nimekusogezea bonge la update kongwe kabisa. Kuwa na misambamba ili kupata mengi kutoka kwake. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Sana familia.
Mungu kwanza.
Nakuona mzee.
I got you.
Mbona umepotea?
Ah, nipo mwanangu.
Au sio? Kaka, labda baadhi ya watu wanapenda kujua hivi wakisikia jina Wizzy Gang wanakuwa na mwana mtu gani kwa mfano?
Ah, mwanangu akisikia Wizzy Gang unamuona mtu simple sana.
Yeah.
Mtu wa kazi yani. Yeah.
Au sio? Labda kitu gani ambacho Wizzy Gang akipendi sana kumfanyia mtu ambaye anamwamini na anampenda?
Ah, mimi mwanangu sipendagi kuheshimu, yani kumvunjia mtu heshima.
Yeah.
Mtu naompenda kumwamini siwezi kumvunjia heshima au kumdharau.
Okay.
Yeah.
Ina maana kitu ambacho unakipendelea?
Naam.
Ni kitu ambacho unakipendelea sana kukifanyia kwa, yani unapendelea sana kumfanyia mtu.
Yaani ukiniheshimu na kuheshimu.
Yeah.
Yeah. Usiponiheshimu mwanangu tunaenda umo umo.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay, labda tu ongelee kitu fulani ambacho ni cha kwanza kabisa kuhusiana na nilikuwa katika pita pita nikakuta kuna track moja ambayo inapigwa sehemu hivi katika station fulani hivi, ilikuwa nafikiri ilikuwa ni studio. Nipita nikasikia track moja inaimbwa na nikiona pale alikuwa LL pamoja na wewe. Unaweza kutuambia nini ambacho kinakuja hapo kati yako wewe na LL?
Ah, wale ni wanangu sana. Wajukuu wangu.
Yeah.
Yeah, kuna ngoma inaitwa Bile Ole au Tobile Ole.
Yeah. Yeah.
So ni remix ya ngoma ya Mganga.
Okay.
Yeah, ndo tunawakilishana wote tuipige kwa pamoja, ndo kama hivyo. Ila soon itatoka, watupe macho tu.
I see.
Yeah.
Na kwa nini umeamua tena kufanya track hiyo na LL?
So yeye mwenyewe tu na Bikobi model yumo, sema tu ndo hivyo. Sema tu ni idea. Tukaona hapana, ngoja tuwapush tena watoto wainuke.
Yeah.
Yeah.
Na unaona track kama mwenyewe unavyoisikia ama ulivyokuwa unaisikia kipindi inapigwa studio, ulikuwa unajisikiaje wewe kwa mfano?
Ah, kwanza tukiwe wote watatu, tukiwepo watatu, mimi na wajukuu wangu waga tuangushanage. Lazima kutakuwa mambo mengine. Tukitoka studio tukiingia mtaani mwanangu ni hit song.
Yeah.
Yeah.
Ni it song.
Yeah.
Au sio? Labda mkiwa studio kitu gani ambacho LL akiwa anakifanya huwaga anakufurahisha sana hususan anapokuwa anaingia kwenye mic?
Ah, dogo anajua.
Yeah.
Yeah, melody zake waga zinanifurahisha na anajua kuandika, yeah.
Okay.
Yeah.
Labda tuingie katika vitu ambavyo sasa hivi vipo trending sana kuhusiana na track yake Follow Bugatti ambayo ameachia huko Burundi ambayo alipiga naye nafikiri Mr Champagne ambao ni mnijenge sanamu, wanijenge sanamu. Lakini pia nilivyoangalia status za watu wengi ama katika mitandao ya kijamii kumechafukwa sana kuhusiana na vitu ambavyo vipo trending kwamba mnijenge sanamu ni track yako ambayo ulipigaga hapo zamani na umekuja tena kusikia kitu hicho. Unaweza kutuambia hapa koje hapo?
Ah, ndo wasanii, unajua wasanii bwana wanafanya vitu ambavyo hawavijui. Kuna baadhi ya wasanii unakuta nafikiri kwa sababu ni ngoma ya zamani, hata ikipiga kwa sasa itakuwa hit ya kisasa.
Okay.
Hapana, mtu anaangaliaga hiyo ile melody bwana.
Yeah.
Nikisema ni mimi sitakuwa nakosea, maana mimi niliwahi kufanya ngoma ya hiyo idea kama ile.
Yeah. Yeah.
Yeah, mjengee sanamu tena ya beat ya nani ya mapiano kama ile ile.
Kama ile.
Mimi nikisema ameniibia itakuwa ni kweli, maana hiyo ngoma kwa mwenyewe anaelewa na shawahi kuisikia.
Okay.
Yeah, mimi kuja kuona kama ni mambo ya kishamba tu. Yeah.
Okay. Na huenda labda ulivyokuja kuisikia na ile track ambayo ameenda kuifanya huko kama featuring ama collab na Mr Champagne ambayo inasema kwamba wanijenge sanamu. Huenda labda vitu gani ama vingapi ambavyo walibadilisha hususan katika ile track ambayo wewe uliimbaga hapo zamani?
Ah, tuseme tu amebadilisha kidogo.
Yeah.
Yaani ameibaiba kidogo kidogo.
Yeah.
Ila mwenyewe anajua.
Na kipindi hiyo beat inachonga kwa spedi, najua wenyewe walikutaga mimi naingiza vocal.
Okay.
Sema ukipenda kitu lazima utakifanya tu.
Okay.
Ila sio makosa yake.
Ni kama makosa ya nani?
Ni makosa labda ya kazi. Ma idea zimemuishia.
Ni makosa ya kazi.
Yeah.
Idea huenda labda ndio zitakuwa zinamwishia.
Yeah.
Okay, labda tuelekee huko huko, bado tupo kwenye nani ya Wizzy Gang Manyoko. Nafikiri baadhi wengi wanazungumzia kuhusiana na Wizzy Gang. Hivi tutegemee nini? Kwa sababu nimesikia kuna vitu ambavyo vipo trending kwamba una uwezekano wa kutoka out na kuingia huko kwenda kufanya collab ambao umesema kwamba watu waikae kizazi sana. Unaweza kutuambia nini ama unaweza kutufunguliaje kuhusiana na hicho kitu?
Mimi naweza kusema bwana, mimi vitu vyangu napendaga kuviweka nani wazi nikiwa
Ushafanya.
nishafanya.
Yeah.
Yeah, so nimeweka wazi hiyo ngoma mimi na wajukuu wangu.
Okay.
Kwa sababu nishafanya. Soon tu tunaanza kuachia. Ila tutaanza kwanza video kwanza, tukimaliza kushoot ndio tunawapa tarehe ya kwanza audio kwanza.
Okay.
Ila soon tu tunatoka nje ya kambi. Kuna vitu tunaenda kufanya afu tunarudi.
Okay.
Ila tu ila wasanii wajaribu kubadilika sana.
Yeah.
Yeah.
Ujaribu kubadilika.
Yeah.
Na ile tatizo ya kuchukua idea ya Wizzy Gang.
Yeah, so hata kwangu tena mfano kwa wasanii wengine.
Yeah. Okay.
So leo si amechukua kwangu, kesho atachukua kwa mwingine, kesho kutwa kwa mwingine. Ndio kama hivyo.
Okay. Labda ulivyokuja kuangalia wewe kwamba ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye mpaka atokee kufanya kitu kama na hicho? Yaani ukija labda kuchunguza kiundani sana.
Sasa mimi sijui. Sijui. Ila so mimi naona kama idea alipendaga idea yangu.
Yeah.
Akapenda melody, akaona afanye.
Yeah.
Ndo kama hivyo. Na idea zimemuishia akaona tu achukue.
Okay.
Yeah.
Nikiangalia pia nimalizie na baadhi ya vitu ambavyo bado tunaendelea kuvizungumza. Kuna baadhi ya watu ambao mashabiki ambao walikuwa wanapenda sana kufuatilia track za After All Brand ambao wanazungumzia kuhusiana na baadhi ya watu wawili ambao hawaoni sasa hivi After All Brand. Nafikiri wanaongelea sana. Kwa hiyo tunajua kwamba Wizzy Gang Manyoko ndio CEO ambaye anasimamia After All Brand na inabidi wapate kujua nafikiri umoja ni Arton pamoja na Lux. Unaweza kutuambia nini ama kutufungulia nini hapo katika hiyo giza ambayo imetandana kwa mashabiki?
Mimi nilianza kuambia toka zamani bwana, kila mtu anajibeba kivyo kwake kwa muda huu.
Okay.
Lux ipo zake na mteule da nikizani kama hapo umo kuja kupokea mimi sijui.
Yeah.
Yeye anajua yupo town.
Okay.
Yeye anapambana hivyo kwake na mimi napambana hivyo kwangu.
Yeah.
Yeah, kikubwa ni pale tu tupambane.
Okay.
Tujue kesho tutaishije.
Ishije.
Yeah.
Na Arton nafikiri ni hivyo hivyo naye anajibeba.
Yeah.
Okay. Labda kitu gani ambacho Wizzy Gang unamisi sana au watoto wako wawili ambao walikutoka?
Mwanangu mimi nikisema kwa misi nitakuwa nadanganya.
Okay.
Yeah. Ila tu nawatakia tu mafanikio mema tu mbeleni.
Okay.
Yeah.
Mafanikio mema.
Yeah.
Okay, neno moja kuhusiana na mashabiki ambao wanapenda sana kufuatilia ngoma za Wizzy Gang lakini pia ngoma za After All Brand.
Anasema bwana nawapenda sana.
Yeah.
Naomba tu wanishike mkono wasione kama nipo kimya, hapana.
Okay.
Ila na wengi wananifuata inbox kuniambia mambo mengi sana eti nawaibisha. Wanaanza kunipa comment za huyo mwingine dogo wa machafu alivyonitukana.
Okay.
So mimi nikaona ngoja tu tuweke football chini, tutawajibu soon tu.
Okay.
Yeah.
Labda alivyofanya yeye ama alivyoongea na kukuimba katika track yake, wewe kama wewe umejisikiaje?
Mimi kwanza mimi nasikia amani.
Yeah.
Ila mimi nikitukana nitatukana kweli.
Okay.
Yeah.
Na ukija kuangalia kwa nini wana hip hop wengi ambao wanaingia ambao ni machipukizi wanapenda sana kumzungumzia sana Wizzy Gang.
Maana mimi ndo babu yao.
Wewe ndo?
Mimi ndo babu wao au babu tuseme babu yao, babu wao.
Wewe ndo babu.
Wanakuja wataenda wataniacha hapa hapa.
Watakuacha tena.
Ila wataenda tena watanifuata pale pale.
Ina maana wewe ni babu Wizzy Gang.
Yeah, mimi ni babu. Yeah.
Okay, neno moja kwa mashabiki mwaka 2025 unawaambia nini?
Wanangu tupambane sana. Yaani marufuku kukata tamaa.
Okay.
Yaani tukaze kabisa yani. Yaani tukikaza moyo bwana, mganga ni Mungu.
Okay.
Kikubwa tu dua, tusali sana mwanangu. Yeah, ndo kama hivyo.
Nakubali. Neno moja kwa mtu kidogo ambaye ama ndugu yako ama mtu yote ambaye unampenda sana katika maisha yako, neno moja kwake.
Nampenda sana mama yangu.
Mungu yani amzidishie sana.
Nafikiri kwamba umesikia mengi sana kutoka kwa Wizzy Gang Manyoko kutokana na story ama vitu ambavyo vipo trending kuhusiana na track yake ya Mjenge Sanamu, lakini pia nakuambia kwamba kuna track nyingine ambayo bado wanaipika, kwa hiyo ikaa muda wa choncho ili kusikia track hiyo ambayo ameshirikisha wajukuu zake. Wewe kama mshabiki ambaye unapenda kufuatilia ngoma za Wizzy Gang Manyoko utaelewa wajukuu wake ni watu gani. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuacha, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera ni mwanangu wa faida sana Konki Big Toes ambaye anafanya uso wangu na ushika kiunyama. Sina mengi, wacha nikuambie cha.